Madeni na juzi nimelipa vikoba shoga, siku hizi nimepanda bei, ukijichanganya sidai chenji shoga. Siwezi kushuka kiwango, mambo ya kugonga milango shoga yako sina. Nimekuwa mama wa mipango, nikitaka wigi siku hizi naagiza China. Ungekuwa dodo ungenisumbua, kumbe kikongwe unaniletea mafua. Ungekuwa dodo ungenisumbua, kumbe kikongwe unaniletea mafua. Unajikuta modo, hela ya kula una, hakuna unachojua.
Kwani nyumba yote mbona imepooza hivi jamani? Au madamu kaenda kujifungua?
Ehe, wewe. Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa
Ulikuwa wapi muda wote? Mimi sijala mpaka sasa hivi.
sokoni madamu.
Sokoni mpaka sasa hivi ulifungiwa sokoni wewe? Lakini mbona mnanipa mawazo jamani? Hapa nimefiwa msiba, mara huyu kafanya hivi, mara huyu kaja kafumaniwa. Hivi mbona mnanipa mawazo lakini?
Madamu umefiwa?
Hebu usiniulize maswali mengi, ulikuwa wapi?
Sokoni, nimechelewa sokoni, vitu vilikuwa vingi.
Sikiza nikwambie tena, nitakufukuza. Kwa sababu sasa hivi ushakuwa kama ndo mwenye nyumba humu ndani. Sasa nataka utoke. Beba kwanza, ubebe kila kitu chako. Ulikujaga una vitu wewe. Vitu si umepatia hapa? Atoka.
Sasa madamu mimi nitaenda wapi?
Pita utoke. Nataka utoke.
Madamu nisikilize. Sina pa kwenda unajua.
Leo ulienda wapi?
Sokoni. Afu
Yaani jamani, kufuga watu wa hii kabila ni tatizo kubwa sana.
madamu kuna kitu, yani kuna kitu najua mimi nilikuwa nimemkuta na bosi kiukweli mimi.
Yaani nimefurahi sana kwa kunipa nafasi hii na imekuwa ni nafasi adhimu. Sikuwahi kutarajia kwamba kuna siku tutakuja kuwa kama hivi mke na mume. Na malengo yangu kwa siku ya leo, nataka unizalie watoto hawa.
Watoto tena?
Nataka watoto wawili.
Alafu
Halafu mmoja tunamuita Utimbi, mwingine tunamuita Utimbilioni.
kuzaa sio shida. Unijengee kibanda cha kukaa watoto wangu.
Hiyo haina shida hiyo, ni mipango tu endelevu.
Basi sawa, mimi kubeba mimba haina shida pia.
Basi nimefurahi sana bwana.
Tena watakuja mapacha.
Ah, hiyo safi sana.
Ehe.
Sabufa unalo?
Sabufa.
Sababu mambo ya kelele kelele nini, yani lazima tuweke sauti ya sabufa nini. Tunaweka ibilisi alinivanga sangefanya nini. Mtu anasikia ibilisi huku ndani tuna vitu vyetu.
Ehe. Ah ah. Sabufa lipo kwa fundi.
Oho.
Siku moja nataka nitoke nje tu nimeanguka mama puu limeanguka. Mang'anyo.
Ai bwana.
Ikamang'anyuka.
Sawa, so issue.
Nikuulize kitu Mkojani. Unajua mimi napenda mwanaume wa design gani?
Hata najua basi.
Hebu fikiria basi.
Hebu wewe ongea tu.
Yaani napenda mwanaume mwenye mwanya, mwenye ndevu kama hizi. Afu astiri kichwa chake kama hivi.
Cha mduara. Na mimi kichwa changu cha mduara.
Ehe. Ehe. Cha kwangu cha mduara na kofia pia inaonekana.
Sawa sawa. Na stimulate sawa. Basi tuende katika majukumu. Tuingie uwanjani, tuite kafu akague uwanja hujajaa maji. Kama umejaa maji tupeleke Amaan Stadium.
Wataka kuingia uwanjani? Unajua hata wachezaji wanalipwa kwanza wale. Sio kama wacheze afu ndo walipwe, hapana. Wanalipwa, wanaingia uwanjani, ndio maana unajikuta wanajituma mpaka wanapata magoli.
Hela wapo wa mkopo, wapo.
Upo. Wa mkopo wapo?
Wengi tu tunawajua tu, tunawastai kwa majina.
Wewe tafadhali. Nipe hela twende hewani.
Kumbe vya kuuziana tena.
Hivi wewe Mkojani? Hivi kwanza nataka nikuulize, hivi unajua bure?
Mimi sinajua tu mambo ya bure bure na nini, hela siku yoyote tutakapopata.
Bure kwa mkeo sio kwangu. Ushanielewa? Yaani hapa hela.
Mane mama ndio inatembea hapa, inatembea hapa hapa. Mane.
Ah, basi sawa, mimi sijakataa. Napokea mshahara leo tarehe 25, tarehe 30 nachukua mshahara wangu wote nakukabidhi wewe. Ah, sema jingine.
Basi tungoje tarehe 30.
Ah, bwana mwenzako nina ugwadu bwana.
We tafadhali, ugwadu kautoe kwa mkeo, sio kwangu. Tena kama una hela hapa nyumbani kwangu naomba utoke.
Ebo.
Tena toka. Sawa? Mimi najielewa unajua.
Mimi
Mimi sio wa mkopo. Wewe sina urafiki na wewe kwenye hela.
Ni utani bwana.
Wewe unanitania mimi bibi yako au shangazi yako?
Eh? Tujifunike na Da, tujifunike na shuka.
Wewe tafadhali naomba utoke. Kama una hela toka.
Kumbe uko serious kabisa.
Toka nimekwambia bwana wewe.
Kwa hiyo wewe umeniita ili uje hapa unisumbue alafu mambo yenyewe unaweka kona kona.
Aha. We, nisikize nikwambie. Nitakupigia kelele nikujazie nzi mende wa kuzomee. Unanielewa?
Mjaruta, mjaruta wewe mparamia ukuta, akhera upo duniani unauza ufuta.
Unanielewa? We, tena toka bwana wewe, hela una bwana, toka.
Natoka ndio bwana, toka zako. Mimi nikajua umeupenda uzuri wangu, wewe unaniita huko.
Hela una unatakataka wanawake. Na mwenzio nani?
Yaani mnazidi kunichanganya tu. Hivyo unajua kama kuna msiba? Wewe unajua kama yule Tolo amefariki?
Tolo? Madam Tolo nilikuwa naye Tolo, nilikuwa nimeenda kwake.
Wewe umeenda nyumbani kwa Tolo? Kwa Tolo umeenda kufanya nini? Eh?
Sijamaanisha hivyo. Unajua Madam Boss.
Aise Tina, basi umezidi sasa hivi. Wewe umeenda kwa Tolo kufanya kitu gani?
Nisikilize basi nikuelezee. Mimi nilikuwa naenda ulivyonituma sokoni. Sasa nikamkutana Shalo, akaniambia twende ukamuone bosi mkubwa. Kavalishwa dera. Unajua mimi sijaamini. Nilivyoenda nikafuatilia we. Nikakuta sasa mke wake na Toro ndo kamvalisha dera.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Sasa mimi nilikuwa sasa mimi nikaenda kwa wema kwa sababu nyie mnanipenda.
kavalishwa dela pale kwa Tolo?
Nikasema ngoja niende nikalipize kisasi, ndo nikaenda kwa Toro.
Kwa hiyo na wewe ilikuuma wakati yule yuko na mke wa Tolo, si ndio?
Sio hivyo. Afu na ile hela yako sina nienda kuikomboa unajua.
Sikia nikwambie. Kwa hiyo wewe kakupa hela.
Taja nipa na hela na kitu yule.
Tina. Kwa hiyo wewe Tina umeenda kumchukua na Tolo. Umemchukua baba mwenye nyumba hujatosha, umemchukua na Tolo. Sasa sikiza nikwambie. Sasa hivi nataka uondoke hapa ndani. Umeenda kulipa kitu gani?
Sasa sio mawe.
Umeenda kulipa nini?
Sasa mimi nitaenda wapi na
Aisee hapana. Nataka sasa hivi utoke humu ndani. Sasa hivi utoke humu ndani. Yaani wewe umetoka tena umeenda kumchukua tena na Tolo. Sasa ile hela yangu alikuwa nilipe mimi kumbe ndo kakulipa wewe.
hajanilipa, ana hela nalala chini. Mimi nilikuwa najua ana hela, mimi nirudishe.
Hey, umeenda mpaka anapolala? Ah, hapana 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 Tina. Lina hapana. Hapana Tina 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 hapana hapana. Sasa jamani. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo na wewe hapo ulipo umefiwa.
Aka, mimi nifiwe kwani kile kindunje mimi hata haikuwa vitu vyangu. Sisi waya sio vitu vyetu vifupi. Nilikuwa naenda kulipiza kisasi kama nilivyokuambia. Ndio hivyo.
Sasa humu ndani nitabaki peke yangu.
Kumbe kamekufa lakini ngoja tu. Kalikutesa unajua kipindi kile.
Tina, kachukua kila kitu cha kwako uondoke. Nitabaki peke yangu humu ndani. Niacheni tu nikae peke yangu. Niacheni nikae peke yangu, kachukua vivyo vya kwako uondoke. Nenda kwako.
Sasa Bukoba mbali.
Nenda kwa Tolu.
Nikutengenezea juisi madamu, unajua ni hasira tu.
Nimekwambia uondoke. Yaani umetoka tena hapo umeenda kumchukua tena na Tolu. Lakini Tolu kafariki, lakini acha tu afe. Hivi kweli Tolu atakuwa amekufa kweli? Na amekufa, amekufaje na deni langu? Bwana, lazima nihakikishe. We Tina! Tina! Njoo. Kufaje na deni langu? Deni langu afe nalo. Wewe ulikuwa na Tolu saa ngapi?
Sasa madamu naanza kurudia mada hii imeisha.
Sasa wewe ndio utakao umemuua Tolu. Kama Tolu amekufa umemuua. Kwa sababu haiwezekani wewe uko naye alafu iletwe taarifa pa Tolu amekufa, wewe ndio utakao umemuua. Eh?
Sijaua madamu. Mimi siwezi, kwanza nilikuwa sijui kama amekufa. Mimi habari nimezipata kwako.
Lakini wewe una uhakika kama amekufa?
Sijui, sina uhakika.
Hujui nini? Kila kitu hujui tu, sijui, sijui, hujui nini? Muone mdomo kama chechunge. Hujui nini wewe? Elezea, amekufa hajafa?
Sijui, nimesema kama amekufa. Wewe ndio umenipa hizo taarifa madamu.
Alafu hivi na baba yako hapa alifumaniwa na nani?
Aha, hapo sasa ndo cha kuniuliza. Amefumaniwa na mke wa Toro.
Kwa hiyo mke wa Tolu akaamua kumuua Tolu.
Sasa hapo atakuwa ameua.
Kwa mke wake.
Kwa hiyo wewe alivyofumaniwa wewe ndio ukaenda kule.
Jamani. Yaani kiukweli mimi amenifumania mke wake, kanifumania na Toro tukiwa chumbani.
Kwa basi wewe ndio umemuua Toro.
Sio mimi, mke wake, maana na mimi aliniburuza, unajua ni tumeburuzana. Tumeburuzana sana. Lakini
Sasa sikia nikwambie, wewe nenda kule. Nenda kaangalia, kachunguze, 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 kachunguze. Kama pale kuna msiba na kama Toro amekufa. Toro hawezi kufa na hela zangu na mdai.
Hapo umeongea madam.
Nenda sasa hivi.
Sasa hivi?
Nakusubiri.
Siendi tena Bukoba.
Ah, nenda kwanza, nenda mara moja.
Viatu.
Chukua tandala, kimbia. Sikiliza, ukifika urudi mbio uje uniambie. Sawa? Uangalie kama amekufa hajafa. Namdai hela zangu.
Sawa, sawa.
Huyu lazima atazilipa hela zangu hata kwenye msiba. Siku nidanganya mimi.
Kwa mkeo sio kwangu.
Bana nini?
Mimi sio mwanamke wa bure.
Au sio? Ah, sawa.
Nenda kwenu kwa mkeo tena.
Haina shida.
Wewe ndio mkeo umemwachia chakula sawa hujamwachia. Nenda tu.
Ah, basi basi.
Toka.
Ah, kupigana vya nini?
Ah, kupigana vya nini?
Yaani wewe umuite mtu mwenyewe kwa mapenzi yako, alafu uje umfukuze kama mnyama namna hii.
Sasa kama una hela, mimi sio mwanamke wa bure.
Nimekwambia hela na
Mimi sio mwanamke wa bure. Mimi mane mama pesa inatembea hapa kwangu. Lakini una hela kwenu. Toka. Tena sikutaki kama nilivyokuambia, nitakupigia kelele mama kujazie nzi, mende wakuzomee. Upo?
naleta mwisho wa mwezi hela.
Hey, unaenda mwisho wa mwezi? Utakapokamata mane yako njoo nipe. Upo?
Upo unautaka?
Na utaka kwa kazi gani hauna pesa? Nenda bwana wewe. Hauna pesa huko afu uje. Ah, taka mimi kwenda. Kwenda kabisa tena toka. Wewe mimi wewe ni mwanamke wa bure. Hizo pombe nenda chakula atakukwambia.
We Mkojani,
Nini na wewe tunafatana fatana kama kivuli.
mbona jasho linakutiririka mpaka la kwenye kwapa?
Na mambo yangu tu ya kuhangaika. Kusaidia nini?
Yaani we Mkojani una shida. Mimi nimesha kutafuta, nimezunguka huko kote, kumbe uko hapa.
Sikutaki sasa, nakupa taarifa zako. Wewe unatembea na bosi. Mabosi wengi wanakuwa na magonjwa yao. Isitoshe kama wale wazee wazee. Sitaki kuambukizwa magonjwa. Sikutaki, sitaki masuala yoyote ya mahusiano. Nimeamua kuwa single father.
We mzima, we mzima, umepima we mzima? Alafu wewe sikia, nitamwambia bosi. Kwanza twende nyumbani,
Ah, ndio ujue hiyo sikutaki kweli. Na mimi nitamwambia madam kwamba unanisumbua, sikutaki. Umeelewa?
twende nyumbani wewe.
Ndio sikutaki, yani ujue kabisa sikutaki, sitaki kujihusisha na mambo ya mapenzi mpaka kidogo.
Ah, leo kuna mikate mizuri. Itakuwa raha leo mama mtoto yako ni Mangi. Mangi.
Nasemaje bwana? Nini shida yako?
Yamekuwa hayo.
Ah, unataka nini?
Sasa kweli utanisaidia kweli na hii shida nilokuja nayo?
Sema shida yako bwana, mimi na kazi zangu juu.
Sawa Mangi. Leo nimekuja tena nina shida nyingine.
Wewe tena.
Naomba unga kilo 1, sukari nusu na mchele kilo 1. Hata mafuta kula ukinipatia 300 sawa.
Kiswaswadu, nimechoka na madeni yako. Na kudai hela mwezi wa 4 hujalipa hata shilingi 10 na leo kuja kuongeza mikopo mingine.
Sawa.
Nani ambaye atakuamini wewe?
Sawa Mangi, lakini sikuwa nadaiwa 15,000 tu. Lakini silileta 5,000 10,000 bado. Na hii hapa ukinipa nipigie mahesabu itakuwa shilingi ngapi? Mimi nakuja kulipa.
Eh. Naijua hiyo. Hiyo naijua. Sikia, hapa hakuna mkopo, hakuna nini, naomba uondoke. Usinipigie kelele.
Naomba nisaidie Mangi.
Wewe, usinipigie kelele. Naomba uondoke.
Mimi sijaja kiugomvi lakini Mangi.
Nimekuchoka, Kiswaswadu, nimekuchoka.
Sawa umenichoka, lakini jua kwamba tambua mtu akisikia njaa hana budi.
Sikopeshi.
Ilikuwa si nisije kabisa kwa sababu bado sijalipa. Lakini kwamba tambua kwamba nimeshikwa kiasi gani ndio maana nikaja tena.
Eh, sakosi, hii ni sakosi.
Nisaidie Mangi. Sio sako si wala oya.
Ni nini? Vikoba.
Wala sio vikoba, lakini nisaidie.
Sikopeshi. Sikopeshi. Sikopeshi.